Bwana, ni Saturday ya tarehe 1 Desemba mwaka 2018. Karibu sana ndani ya Story za Town leo hii kupitia Global TV. Mimi naitwa Ananias Edgar. Pana issue ya gonjwa la ukimwi kupata sura mpya katika maisha mastaa wa Bongo Flava nchini Tanzania na Bongo Movie. Ikumbuke tu leo ikiwa ni siku ya ukimwi duniani, na kwa mujibu wa gazeti la Risasi kwamba limekuja na ripoti mpya ya jinsi mastaa wa Bongo wanavyojiweka kwenye mazingira mabaya kumalizwa na gonjwa la ukimwi kutokana na mifumo yao ya maisha. Ripoti hiyo imezingatia mazingira ya mastaa ya kubadilisha wapenzi kila kukicha, huku wengine wakishare au vipi? Inaelezwa kwamba kwenye watu 10 wawili watakuwa wameambukizwa VVU. Gazeti hilo limemtaja Diamond Platnumz toka WCB kama ni kinara wa mastaa wa Bongo walio katika hatari kubwa ya kunasa ngoma, na hiyo ni kutokana na kutoka na wapenzi wengi akiwemo Wema Sepetu, Irene Uwoya, Kajala Masanja, Jacqueline Wolper, Anna Kimario maarufu kama Tunda, Jokate Mwegelo, Panele Mungilwa, Rehema Fabian na wengineo ambao wanafahamika na wasiofahamika. Inasema kwa listi hii kama mmoja wao au wawili kati yao wameathirika, basi uwezekano mkubwa wa Diamond Platnumz na mtungu wake mzima kuungua kama sio kunasa ngoma. Lakini pia wa pili ametajwa kuwa ni Wema Sepetu, mwanadada toka Bongo Movie Tanzania. Kwa mujibu wa Risasi nasema mtungu wa Wema nao sio kitoto. Wema baada ya kutoka na Diamond Platnumz, mbali na wanaume wake wa nyuma, kajiachia na Idris Sultan, Bakari, Louis Mnana, Clement maarufu kama SK na Patrick Christopher maarufu kama PSK, ukiachana na wale wasio mastaa. Aidha, inadaiwa kuwa wakati mastaa hao wakilipiza penzi la Wema, pembeni walikuwa na michepuko, mazingira ambayo ni hatari kwa ukimwi. Lakini watatu pia ni bidada anaitwa Uwoya akiwa na jamaa yake anaitwa Dogo Janja au Janjaro toka kule Ngarenaro, Arusha, Tanzania. Gazeti la Risasi linaendelea kutumbua kwamba katika kuonesha kuwa mastaa hawaoni hatari ya kushia mabwana, hivi karibuni Uwoya alirusha vijembe vikali kwa Wema akimtuhumu kuchepuka na aliyekuwa mume wake Abdulaziz Chende maarufu kama Dogo Janja au Janjaro. Hiyo ndiyo listi ya mastaa wa Bongo walio hatarini kukumbwa na VVU na si kama wana maambukizi kutokana na mifumo yao ya kimaisha. Ikumbukwe tu ripoti ya ukimwi kwa mwaka huu hapa nchini inaeleza kuwa kwa wastani vijana 90 huambukizwa VVU kila siku. Ya, na hii ni Stories za Town ndani ya Global TV. Mimi naitwa Ananias Edgar. Nataka nikupe mchongo mmoja kuhusiana na Vodacom. Vodacom sasa hivi pana issue ya Tuzo Points kuelekea katika msimu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Kama una line ya Vodacom hii leo na unafurahia au unatumia huduma ya M-Pesa, basi kadri ambapo utakuwa unatumia miamala ya M-Pesa, basi unayo nafasi kujishindia Tuzo Points ambazo hapo baadaye utakuja kujivunia dakika, lakini pia utaweza kujishindia simu janja toka Vodacom. Vodacom yajayo yanafurahisha. Unachotakiwa ni kupiga nyota 150 nyota alama ya reli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.